Yo, of course, msanii wa muziki kutoka Tanzania Vanny Boy, of course Rayvanny ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha Rolls Royce mpya kabisa, na ikumbukwe kibongobongo mtu ambaye anamiliki gari hiyo ni Diamond peke yake. So Vanny Boy IG yake imezungumza akisema kwamba new Rolls Royce, na ikumbukwe amekuwa akiposti baadhi ya moments kwenye peji yake ya Instagram ikiwemo maendeleo ya muziki wake na mambo ambayo yamekuwa yakihappen zaidi. So Rayvanny amefunguka utofauti wake pamoja na Diamond ambapo waliweza kutofautiana miaka ya nyuma, na ikumbukwe Rayvanny pamoja na Harmonize na Diamond waliweza kuwa kwenye lebo moja ambayo ilikuwa inaitwa WCB na kuweza kuondoka, lakini pia waweza kulipa kiasi cha bilioni 1, kiasi kikubwa zaidi ambacho aliwahi kukilipa, tofauti na wasanii wengine ambao wamewahi kufanya hivyo kama Harmonize ambaye alikuwa chini ya lebo hiyo. Sasa unaungana kiasi gani na Vanny Boy ambaye ametusanua vitu vingi kwa siku ya leo kupitia interview ambayo ameweza kuifanya? Rayvanny amezungumza kwamba baadhi ya mastaa wanatamani kuweza kuona akishuka. Sasa amejibu pia swali ambalo alisema kwamba hayuko tayari kuweza kushiriki katika tuzo ya Tanzania Music Award na alishakataa kuweza kuhusishwa kwenye tuzo hizo kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye kama yeye ameweza kuviona, kwa hiyo hataki kuona anashiriki katika tuzo hizo, na amekuwa ni msanii ambaye jana amefanya, of course siku ya juzi amefanya uzinduzi katika show, uzinduzi wa mashindano ya Chani ambayo yamefanyika siku ya jana, na anataja kuwa msanii bora zaidi ambaye aliweza kuperform na ameweza kukiri kinomanoma. Sasa niambie kitu gani unakikubali zaidi kutokea kwa Vanny Boy mkali kutoka Bongo. E bana, mambo ni mengi sana hapa Chris Media 24. Hakikisha una turn on notification kwa taarifa zako kutoka.